Wewe njoo hapa, lishushe, pandisha ile daraja la hapa, ukishusha hapa na kusubiri. Pia. Na hisi ndio maana imekuwa hivyo.
Sawa.
Fungulia.
Mlango. Nataka mtu wa
Mlango wa gari.
Hakuna tetemeka, mimi ndo mara kwanza kile leo kuna
Okay. Mwanangu hapo sikunje sura hapo. Upo sana, upo karibu.
Relax mzee.
Okay.
And action.
Ndani. Rudia. Rudia mwisho tena. Maflix, mwambie ashuke, mwambie ashuke.
Hey, njoo, ngoja mtoe kwanza. Nataka kama back shot. Back shot anaipigia center.
Yani
Gari yani framing inakuwa ya gari yenyewe kama ni ya gari hivi framing yake ya huku.
Yes, tulishaipiga ile.
Sawa sawa. Ngoja basi tupige kwanza hii hapa.
Haya.
Kama urudi.
Kwa maana yake huyu hatupani naye.
Mnaenda kimbia.
Tunabaki hapa hapa. Tupane naye mwana.
Wewe unataka usipane. Hii ya kupani sikaishaipata.
Ah.
Si ndio?
Eh.
Ile lakini imesita ile.
Imesika.
Tumesita ndio maana kaomba turudie.
Ngoja basi mpigeni zote, hii moja atoke afu nyingine mpande.
Sawa, record.
And action. Okay, mshamzoea.
Mwangalie.
Yani ile anakwenda hivi anaungana na hiyo moja kwa moja.
Sababu nataka ibaki ili aitumie wakati ule anaenda
Kuna ile nyingine tulipiga hapa ambayo inaingia mpaka na ile ndege ile.
mpaka ndege hivi.
Fresh. Shuka.
Amemaliza?
Nyingine.
Haya, sasa hapo semeni mnataka shuti ipi?
Mimi hapa kwa akili yangu ndogo.
Kwa akili yako ndogo, naomba tunaga ile neno.
Ndio. Ya Juma. Tajiri bofu.
Hapa kila kitu lazima kiwe kibovu.
Sawa.
Hizi tena za mbele mbele zile kabisa.
Sasa wale kule mtolee.
Sasa wale pale wameki na ngoja tuiangalie frame. Tupige kwa
Balance. Hizi waga za kutia hasira zina
Serikali bwana. Kwa sababu hapa haya mambo haya walitakiwa watupe bure.
Kala.
Sasa tungekuwa bure hapa tungekuwa tunacheza na mtu.
Cheza hapo mzee. Shortcut.
Nianzie tu hapa.
Rudi unaonekana. Record. Action.
Hiyo ndio naitaka, ndio maana nimeipenda.
Aka mimi nataka tu apigwe lakini iwe wengo.
Eh. Loengo si ndio unyama hapa?
Kwa hiyo hivi unapata picha nzuri.
Mtu wa BTS.
Niache, mimi nachukua shuti zangu.
Sema so mkali.
Hata huku kaa piga BTS. Ndio zamani mwaka jana.
Asimama.
Hivi nipe mtandio.
Mtu wa BTS.
Mtu mmoja
Mtandio tena.
baba mwingine.
Sana. Simama.
Msimama hapo.
Hebu simama tajiri.
Yuko center ndani ya box lake.
Madamu unapiga nelo wengo.
Jinsi ya kucheza umesikia?
Una rekodi?
Mm.
Kuwa normal. Akishuka unamuona.
Juma unasemaje Juma?
Eh?
Uko na
Ah, yule kule yule. Uko normal hivi cha. Akishuka unamuona. Kidogo na
Angalia
afika hapo, fua. Sawa.
kubwa tu.
Okay? Aza kama wewe mchezeshe tu kama unafungua. Ili acheze vizuri, panda tu kabisa bosi.
Okay. Stand by. Kuna kitu tunavizia jamani eh? Action.
Shuka tajiri, shuka shuka shuka. Tuvizie ndege.
Shuka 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 shuka.
Panda mafriji.
Gani nyingine director?
Tumeipata ile ndege. Dudu.
Juisi.
Unaona vizuri ndege?
Ah, kama chuma anachanganya na paa hiyo.
Eh?
Paa.
Sawa.
Dudu.
Ndege zimegongana na gari.
Mimi movie huwaga ni mwanzo.
Ndege imekufa. Sasa leo kupumzika hawa mbele kwenda kuja.
Mwanzo unanishawishi kuendelea kuangalia movie au kuacha kuangalia movie.
Naona zingatia
Yani movie ni mwanzo, yani
Dakika ya kwanza mpaka ya 10, 15 mpaka hapo.
mimi ndani ya dakika moja tunakuangalizia movie. Yani sijaelewa anafanya yani mimi kaida yangu kingine
Hujaielewa?
Kwenye festival ni hapo.
Netflix.
Si kama mimi nilivyomaliza ile movie ile ya nini ile.
Hivi.
I love you my teacher.
Ukuielewa dakika ya kwanza.
Nilivyomaliza movie inalisafu mimi nikamaliza ndani ya dakika.
Kuna namna tulikosa userious hata wa picha kwanza nini. Lakini ina story fulani hivi kama ingeshutiwa ipasavyo basi ilikuwa ni story kali sana.
Kama vile imeshtua haraka haraka sana. Imeshtua haraka haraka haraka.
Tule nyuma upate wide fulani. Jamani, kawaida tu.
Sasa hapa editor ndo asiwe mvivu.
Kampanda pale tukuone unavyoshikia.
Hiyo center eh?
Editor wa Ramadhania ashajichokea. Hebu simama hapo kwanza, simama hapo. Mvua. Simama. Mabuga. Ndio mtu wa mwingine hamna.
Yupo unataka
Toka kama ndio unasimama hivyo unaangalia hali ya Tanzania.
Hapo fanya hapo.
Tange
Au hapo kwenye mstari au niweke kwenye mstari. Wote.
Kwa kwenye kila mtu ana kibox.
Kila mtu ana kibox. Rudi. Rudi. Hapo. Akishamaliza ndo anatoka. Action.
Shuka.
On mood. Relax. Tuna shoot. Action.
Hi, unasemaje? Ah, sio kweli bwana, mbona mchukua baridi wewe? Wa sisteni. Ah, maswala mimi kaniki kula sebuleni sio kweli. Wa bi mkubwa ama pita umana. Umenielewa vizuri bwana?
Si ndio? Sasa mimi mama yake ndo naongea. Mwanangu ameoa.
Na mimi mwanangu ana haki.
Tusamehe, kwa sababu siwezi kuota kwamba inafuata ipi au nimeuliza inafuata hapa, kwa hiyo ni ipi? Nini cha kusema? Namba mimi sikumbuka tuongee.
Ya chakula kamili.
Tunaenda mwanzo mwisho. Eh? Tunamchezesha jamani.
Kama hapo tunashoot.
Kama hapo anashutia.
Kama hapo zinashoot wanashoot.
Hawana nembo.
Eh?
Hawana nembo.
Wagambo.
Yaani ya nguo zao hizo.
Wanakuja kumkamata ni nani kwanza?
Ni hao wagambo sasa masuala ya security.
Kisa nini?
Toka afu ingia.
Stand by. Action.
Udugu huyo.
Ulisema mapema ndo nimefika.
Safari ya kwenda kutembea mwanangu, nikukotezea hela zako zote.
Mama, mama, mama. Nimekuita mara hizi tatu. Nikija tena hapa nataka pesa yangu. Oho.
Ngoja hapa nikija tena hapa nataka hela yangu. Sasa wewe si nini? Maliza usitie ili oho, maliza neno lingine.
Tia maneno matamu matamu.
Just like Swazi. Action. Mama. Action.
We mama, we mama, we mama. Nimekuita mara hizi tatu. Nikija tena nataka hela zangu. Sasa wewe jichanganye. Oho.
Ngoja usikate. Oho, wewe jichanganye nitakufanya supu. Hebu piga hivyo, usitie oho. Imekaa kiume, sound kiswazi.
Tuende standby, mwisho anamalizia we mama, afu vidole vyako zingatia kusema tatu, tuone tatu. Stand by. Action.
We mama, we mama.
Stand by.
Unaona nimesimama hapa. Ndio ilikuwa safari ya kwenda kukusanyia hela zako mwanangu. Wewe una tatizo gani?
We mama, we mama, we mama. Nimekuita mara hizi tatu. Siku nikija tena hapa nataka pesa zangu.
Cheza na mama pia. Cheza, yani cheza na mama, cheza na yule kule. Stand by. Action, endelea.
We mama, we mama, we mama. Nimekuita mara hizi tatu. Siku nikija tena hapa nataka pesa zangu. Asa jichanganye nikufanye supu.
Wamekuwa haya. Eh bwana eh. Kwani uongee mpaka we nini?
Wewe cheza kama kawaida.
Stand by. Action.
We nini? Udugu huyo.
Uliniambia nije mapema ndio nimefika.
Mwanangu njoo kesho tafadhali.
We mama, we mama, we mama. Nimekuita mara hizi tatu. Nikija tena nataka pesa zangu. Asa jichanganye nikufanye supu.
Yamekuwa haya. Ah, we naye nini? Uongee mpaka uni pamoja na ndugu kama huyu kipipa.
Cut.
Msamehe, msamehe.
Hivi nenda kwa juzi. Nenda kwa juzi ni picha tu simu yako tu.
Ni picha tu simu yangu.
Sawa. Ile turudie ilikuwa si namba
Ile si ulishapiga mara kwanza?
Ile nimefuta si ile nibadilisha, sibadilisha nani
No, hajaongea lakini alipocheza alicheza vizuri kuliko kuongea.
Yeah.
Unasikia?
Tumalize dada huyu. Sawa, njoo njoo njoo. Hivyo ulipocheza tu.
Episode ya sita. Ile episode ya kwanza.
Episode ya kwanza si namba 5.
Ndio hii.
Uchizi utaila, onyesha kipara.
Kipara changu
Onyesha kipara.
Ya kwanza hii hapa. Hii hapa ya pili sasa hivi.
Eti ndo kaambia macho yake yanatisha, basi anaangalia watu watishe.
Wewe mjusi akiwa na usingizi yake unamtisha.
Wewe mtishe mjusi tuna usingizi wake. Maisha yangu yenyewe
Nina video.
Rudi mbele babu. Huku. Rudi mbele. Twende action.
Wa mtu. Nakupigia simu zangu kokote au sio?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee wewe fala nini wewe? Unachukua baridi au vipi? Kumbe wewe ni mke wa mtu. Unachukua baridi si ndio? Unachukua poa sio maana yake? Eh? Sikia nakwambia, wewe madevu. Huyu ni mke wangu mimi. Sio unaona vizuri? Sasa wewe jichengeshe kingine poa. Tulia. Baba mke wangu au sio?
Ah, wewe kumbe ni mke wa mtu.
Njoo kwanza, njoo. Onyesha kwamba sisi hatuchekeshi. Wewe nitakutoa ndevu zote hizi. Mbwa, tulia, kabla mbuzi, tulia. Onyesha kwamba mimi
Iko sawa.
Mbona wivu? Ila wivu.
Twende.
Wewe alikuwa mbishi mbishi kidogo. Unaona kujitafuta hivi hivi. Unanichanganya unajua. Mgogoro unasema wewe. Oa. Hapo nimeshajiongeza jukwani. Kama unazungumzia masuala ya mitipulo, mimi nimekuja na mwanangu. Kwamba chikibodi naona nasikiliza mchenji. Unaelewa vizuri. Eh. Hapo usione mimi nimewahi kwenye.
Alafu wewe
Mwenyewe si unaona? Mwenyewe si uliona nimewahi.
ngoja kidogo, tuna kandege haka.
Sasa mwenyewe si uliona.
Uliona nilikuwa kwenye wale mashikaji nimekuja na nini?
Sasa sikia. Mimi nitajua nitakufunza vipi. Jibu. Shoga, mimi napita naye. Changanya. Wewe vipi wewe? Mbona macho macho kwenye mifuko ya wanaume? Angalia. Poa. Nimejiongeza. Kwa nimeclear juu kwa juu.
Yote nimekuja nao na sikiliza. Okay.
Kushuti.
Nadhani naweza nikakwambia kwamba huenda hatukuelewana vizuri, sawa sawa, lakini mwambie kijana wako awe makini, maana kwa hiki kitu.
Ananyanyua tu.
Baba Grace. Inashikika.
Sasa labda na mimi nitoe pendekezo langu moja tu hapa kwamba sitoona tena haja ya binti yangu kuwa kiongozi kwenye hii kampuni, kwa kuwa Chris yupo na anatarajia kufunga ndoa na mwanangu. Naomba nipendekeze moja kwa moja Chris kuwa kiongozi wa kampuni hii, kwa sababu mara baada ya ndoa atakuwa ameshakuwa mkwe wangu, kwa na hakika atakuwa amemrepresent au kuwa mbadala wa mwanangu Grace. Umelionaje hili?
Mimi niseme tu nashukuru sana kwa heshima kubwa hii ambayo nimepatia.
Script inasema hivi: nimepokea hekima hii kwa mikono miwili.
Action.
Kwa muda huu sioni tena umuhimu wa mwanangu kuwa kiongozi kwenye kampuni hii. Najua wengi mnajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini kwa sababu Chris anatarajia kufunga ndoa na binti yangu Grace, so nimpendekeze tu Chris kuwa kiongozi wa kampuni hii, kwa sababu atakuwa amesimama kama mkwe wangu, lakini pia atakuwa ndio mbadala wa binti yangu Grace. Eh?
Mimi nipende tu kusema kwamba
Najua wengi mnajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini kwa kuwa Chris anatarajia kufunga ndoa na binti yangu Grace, napendekeza moja kwa moja Chris kuwa kiongozi wa hii kampuni, na hakika kampuni itakuwa inaongozwa na mkwe wangu, lakini pia ndio atakuwa mbadala wa binti yangu Grace. Eh?
Nipende tu kusema shukrani sana. Naomba tena script.
Nimepokea hekima hii kwa mikono miwili, hivyo ni waahidi makubwa kwenye kampuni.
Nimepokea hekima hii kwa mikono miwili.
Kubwa kwenye kampuni.
Sawa. Ni yapite si
Sasa na nini?
Nimepokea hekima hii kwa mikono miwili na
Tofauti.
Heshima na hekima ni vitu viwili tofauti.
Unaweza kuwa na heshima lakini huna hekima. Hekima kitu kingine.
Twende stand by.
Hekima ni busara. Umefahamu, sio?
Stand by.
Kupokea busara yes ina iko correct hapo.
Lakini mimi naona nimepokea hekima kwa sababu ameamini natoa ni maneno yenye hekima na umri wangu. Kwa bado kupokea sio mbaya. Sawa sawa.
Stand by. Action.
Nimepokea hekima hii kwa mikono miwili na niwaahidi makubwa katika kampuni.
Good, good.
Iko sawa?
100%. Cut.
Mbele sana kampuni.
Kuonekana. Okay. Tunaendelea.
Si after shot hapo?
After shot.
Ina maana gani?
Hii ina maana kwamba imeanzia ya
Okay, stand by. Action.
Hii ina maana kwamba familia inakuhitaji uwe mkwe wao.
Unamaanisha nini baba?
Hii ina maana kwamba Hitaji wewe uwe mkwe wao.
Mturudie, hii ina maana kwamba
Kama umesoma hivi. Twende.
Hii ina maana kwamba
after shot and action.
Hii ina maana kwamba familia ya kina Grace inakuhitaji uwe mkwe wao. Kisha kumuoa Grace, hisa zote za kampuni zitakuwa upande wetu. Ina maana maamuzi ya mwisho ya kampuni yatakuwa ni ya kwako.
Hii hapa tunaipiga ya mwisho ya odi odi, naingia. Habari njema nakuletea bosi wangu, tulia, yule mtoto kakuelewa. Bosi wangu, yule mtoto ulikuwa unamtaka, sasa hivi mambo yamekwenda sawa, mtoto kakuelewa, ondoa shaka.
Nimemalizaje?
Odi odi naingia, habari njema nakuletea bosi wangu, tulia, yule mtoto kakuelewa.
Kweli?
Kweli, ila akazungumzia kitu kimoja. Bosi wako mwenyewe mbona mdomo wake kama wa mamba?
Mimi na mdomo wa mamba?
Wewe una mdomo wa mamba, lakini tulia bosi wangu, umepata kile kitu. Chongo
Wewe sema hivi, una mdomo wa mamba lakini mamba yenyewe wa kizungu. Ile ilikuwa nzuri sana.
Au sio?
Kama unaifanya na kwa nyepesi twende.
Kwa watu huko. Wa hiyo clip itaenda. Kama ndio umeweka na nini?
Nimeifuta.
Umeifuta? Umeonyesha kidogo afu umetoa.
Nimeona watu wameshambulia kinoma.
Sasa. Sasa hiyo umesikia? Umesikia? Mimi target yangu leo nafanyaje?
Sasa
tukitengeneza teaser.
Bye. Vipi? Umefikia wapi na jambo langu nilokuagiza?
Bosi, nishafikia kwenye hatua nzuri kulikamilisha.
Ufanye haraka sasa.
Mwimba ngonjera. Action. Action.
Anodi. Anodi. Wa mjumbe. Mjumbe. Oh, ndo tunaingia location right now. Oh. Tajiri yule kule. Yaje baba. Aibu.
Mimi hapa.
Hapa nyumbani mimi namchukulia mmoja tunaenda naye. Huyu hapa ndo mrefu anakuja.
Setebe ndo dereva.
Some people tunaomba tuwe tumelala hapo. Mwingine amelala tu hapo, mwingine amechili pale. Kwa wanakimbia kulala. Ah, okay sawa. Mwingine basi atakaa pale. Mwingine atakaa pale. Mwingine atakaa hapa. Hamna hapo ndo kunyama. Unakaa tu hapo unaangalia. Mwingine anakaa kwa hivi kama alivyokaa nini. Kama alivyokaa yeye. Unahitaji nini?
Wewe unakaa wapi au anakaa wapi?
Hebu mwangalie Chris.
Shozoea basi.
Mwangalie Chris. Stand by. Boom chini.
Hapo.
Hapo upepo umetulia. Twende stand by. Kimya kidogo. Action.
Mwanzo alikuwa anaogopa ogopa.
Ah,
Yaani bado watu wajinga tena.
Vijana waoga sana. Hebu angalie.
Wow.
Ngoja turudi. Haya.
Ngoja kwanza nitakwambia.
Stand by.
Ngoja nitakwambia.
Ah, Kimu anapiga. Sasa ah. Haya. Ah, stand by. Rudi hapo utatoka kidogo. Action. Sauti.
Hebu tupige tena tuna nini?
Turudie, Mamuga nakuona pale.
Tuchape jamani hiyo.
Ah. Tuko seti. Tunaenda Zanzibar. Ah, stand by. Hapo. Hapo boom chini.
Hapo.
Hapo hapo. Stand by. Action. Bro, ndo tunamaliza location right now bro. Tunarudi makwetu. Mwana tuna banda. Mwana mchumbangu. Mama mchumbangu tabasamu la uongo. Hatari. Kutoka seti.
Bro. Hapo wote tupo hapo mwanangu.
Tajiri yule pale. Wale.
Unanitia aibu, unanitia aibu. Hiyo ndo nimeandaa kwa ajili ya hiyo party. Azizi.
Mambo ya Azizi.
Nakubali. Mambo ya Azizi. Azizi.
Toa mkono wako, toa mkono.
Hata vijana bado hajafunga ndoa. Sasa najiuliza, je, kama hali ni hii, je, baada ya ndoa maisha itakuwaje ya vijana?
Anza.
But tuanze pale but. Okay.
And action.
Kwa hiyo na wenzio wanaendaga muda huu.
Kwani kwenye shughuli yangu alikuja asubuhi?
Action.
Inawezekana vipi? Yaani saa 7 ya usiku utoke uende katika shughuli. Shughuli ambayo nimekupa taarifa muda huu na muda huu nataka kwenda. Kweli?
Hivi unajua kwa nini nimeachika ndoa zaidi ya 6? Kwa sababu sipendi mwanaume ananichunga chunga kama kitoto cha mbuzi muda wote.
Relax, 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 usipanic. Vuta pumzi dada.
Sawa.
Vuta pumzi kwa nguvu. Tuna shoot.
Action.
Inawezekana vipi? Saa 7 ya usiku utoke uende katika shughuli?
Shughuli mpewe taarifa muda huo huo, muda huo huo uende. Kweli?
Hivi unajua kwa nini nimeachika ndoa zaidi ya 6? Kwa sababu sipendi mwanaume anayenichunga chunga kama kitoto cha mbuzi. Yaani muda wote bandani. Siwezi. Sasa chagua moja. Uniache niende au nibaki uniandikie talaka yangu.
Mke wangu.
Mke wangu nini? Cha ajabu nini? Eh? Hapo nimekuaga naenda tu saa 7 saa 8 narudi macho yanakutoka. Aya, ningekwambia naenda narudi asubuhi, ingekuwaje?
Kwa hiyo na wenzio wanatoka muda huu.
Kwenye shughuli yangu siku zote alikuja usiku. Nimechapia. Alikuja asubuhi.
Stand by and action.
After shot. Mpe.
Action.
Kwa hiyo na wenzio wanatokaga muda huu.
Kwani kwenye shughuli yangu alikuja usiku?
Relax kwanza afu uwe juu.
Asubuhi.
Umepoa, umepoa. Usifikirie lile neno. Twende. After shot.
Action.
Kwa hiyo na wenzio huwa wanaondoka muda huu.
Kwani kwenye shughuli yangu alikuja usiku?
Walikuja asubuhi. Relax, relax, relax.
Okay, stand by. Ukiachana sini hiyo kuna sini gani nyingine?
Ukiachana Hiyo umeenda kujiandaa kina sini ya
sini hiyo. nyingine. Moja. Sare. Niko Sinza hapa sasa hivi kwa wewe ndo mzinguo. Mimi niko njiani leo. Fanya nini hapo tu. Kwa hiyo na dakika kama 15 na kwa tayari nishafika. Mbona anakimbia yule?
Yaani bosi, ningechelewa kidogo tu ningeenda kuvuliwa nguo kama na wanga. Mtoto mweusi ndio yule yule alioniingiza mimi mkenge. Nikarudi na kipenzi kama natoka kuroga.
Ni dada fulani hivi mweusi, mwembamba, sio mrefu, sio mfupi.
Ah, nishamjua, nishamjua, nishamjua. Fanya hivi, nifuate mimi.
Anaitwa nani?
Ah, haina haja ya jina, nishamjua, nifuate mimi.
Wewe?
Nifuate mimi, nishamjua, nifuate mimi.
Wote tu wanataka watano.
Yupo.
Ni mweusi, si mnene, si mwembamba.
Ah, nishamjua, nishamjua. Nifuate mimi.
Narudia, narudia.
Ni mweusi mwembamba.
Mweusi, mwembamba.
Nyama zaidi hiyo.
Ah, twende kazi Kalinga.
Subiria jina. Basi subiria pesa yako uipate mama waishe vita.
Stand by, action.
Sasa kama wewe hajakusubirisha kuibia jina lingine, basi pesa yako subiria mpaka uipate nyingine kuanzisha.
Okay, kuna mtu alipita. Stand by. Action, subiria zisiwe mbili pia.
Sasa nisikilizeni tena, mnisikilize kwa makini. Mimi tunda la mke wangu nalijua na chumba chake nakijua, chumba chake kikubwa bwana. Lakini tunda la jana, chumba cha jana kina joto hivyo, chumba kina joto, nadhani kuna majiko, alafu kina nyama kama fenesi.
Piga jiwe akiwa anamwangalia, okay.
Naanza.
Hapo mwanga kidogo.
Sasa ujifananisha na ile. Ufananisha na ile.
Usiposti hii mpaka tuanane. Hata kama kuna mtu alipiga picha huko. Usiposti nao mpaka tuanze kuitoa kazi ndo tunaweza kuanza kutoa. Watu wajue tu tuna enjoy tu tunakula bata.
Bidada, hebu angalia. Bidada.
Tena waambie wewe kusema labda
Hamna aliposti mimi hapa tu kama angalizo.
Hamna. Stand by.
Naanza.
Twende tushoot.
Stand by and action.
Kuna muda
Endelea, action.
Kuna muda nasikia oh my, kumbe taarabu.
Tena bora umerudi. Nataka uniambie jana ulikula tunda la nani?
Kumbe wewe bure.
Upumbavu ufanye wewe, alafu mkeme mwenzako. Makubwa. Aibu naona mie.
Mimi sijui nimekula na nani. Chumba chake nakijua, chumba cha mke wangu kipana bwana. Tena kipana kwelikweli. Yaani cha baridi kabisa. Cha baridi, ila tunda lilokula jana sio la mke wangu. Tunda lile liko vizuri, lina nyama nyingi kama fenesi.
Mmeona? Mmeona?
Ngoja usikate. Shakata. Stand by fresh. Kule tayari. Shakupiga. Mpaka
Hapo hapo. Hebu ipeleke tena.
Na shuti material.
Ambazo zinaweza kuendesha maisha yako na familia yako kwa ujumla. Sio ni sababu ya wewe kulazimisha kuoa Grace. Sio hoja. Sasa tungeshutia hapa tungemaliza.
Zile
Zile tungeshutia kule.
Hatujajua.
Ndio tutakujua.
Ona yule tu. Atupeleka na miguu yake.
Jamaa kaita jini. Bota juzi hapa baadaye utarudi nyuma.
Utarudi hapa.
Utakosa boom chini. Boom chini, boom chini utakosa. Boom chini na hiyo baba. Baba.
Actually tunapaswa kuwasikiliza wazazi, lakini sio kwenye future za maisha. Unajua wahenga wanasema nyumba ni mwanamke. Na sasa unawezaje kuoa mwanamke ambaye humpendi? Unafikiri hapo kutakuwa na familia ya aina gani? Alafu kwanza baba yako ana pesa, Chris. Baba yako pesa ipo kiasi kwamba unaweza ukaendesha maisha yako na maisha ya familia yako. Utakuwa unanielewa nini namaanisha.
Nimesema tu kwanza asante sana kwa
Utakuwa unanielewa nini namaanisha.
Mimi kwanza niseme asante sana na nimefurahi kuzungumza nawe.
By the way, nafikiri utafuata macho.
Eyo, hivi ninavyoongea na wewe ni saa 9 usiku. Niko na wanangu, tuko production wanangu kama hawa hapo, umeona?
Kamera hapo kuitegesha hapa. Gari inapocheza hivi ah.
Umeona wanangu?
Oh, kamera hii jamani. Umeona gari inapocheza hii?
Umeona eh? Anahofia kamera kijana.
Yaani umeona hii kabisa bodi ya gari, gari inaenda hivi na hivi.
Makulubala. Makulubela.
Oa, tuko set bro. Na wanangu wengine wale kule, umeona wale watoto. Kidogo amna ndizi anasinzia kashika taa.
Oh, angalia.
Oa, baadaye basi wanangu.
Umeona?
Unakuwa wakali sana.
Shida muda, shida muda.
Hamjawahi kumwambia bosi wenu muda.
Saa 9 usiku. Saa 9 usiku wanangu wamenuna. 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 Undatilisti ala nuru. Oh, kanuna.
Jamani, watoto naitikia inauma.
Nyonde nimesema mie nyonde mama. Sikae kinyonge wanangu nyie nyonde baba. Sikae kinyonge wanangu nyie nyonde basi. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde mama. Nyonde nyonde wanangu nyie nyonde baba. Sikae kinyonge nimesema nyie nyonde basi. Haya nyonde nyonde kina mama nyie nyonde baba. Nyonde nyonde wanangu nyie nyonde mama. Sikae kinyonge wanangu nyie nyonde baba. Haya nyonde nyonde wanangu nyie nyonde basi.
Wanangu nyie nyonde mama. Msikae kinyonge wanangu nyie nyonde baba. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde mama. Nyonde nyonde wanangu nyie nyonde basi. Nyonde nyonde kina mama nyie nyonde basi. Kweli nyonde nyonde masela zangu nyonde baba. Msikae kinyonge masela nyie nyonde basi. Nyonde nyonde nimesema nyie nyonde basi. Msikae kinyonge wanangu nyie nyonde baba. Nyonde nyonde wanangu nyie nyonde basi. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde mama. Nyonde nyonde wanangu nyie nyonde basi. Nyonde nyonde kina mama nyie nyonde basi. Kweli nyonde nyonde masela zangu nyonde baba. Msikae kinyonge masela. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde basi.
Aisha nani? Kagoso, mwangalie Kagoso.
Nimesema mie nyonde mama. Kae kinyonge wanangu nyie nyonde baba. Nyonde nyonde kina baba nyie nyonde baba. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde baba. Nyonde nyonde kina mama nyie nyonde baba. Nyonde nyonde nimesema mie nyonde mama. Masela zangu nyonde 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 baba.
Amna wewe sio wewe, yule kule yangu alisimama.
Nimesema mie nyonde baba. Gari wanangu nyie nyonde nyonde.
Mbona do?
Ndio hela tukubaliana. Ndio pesa tukubaliana.
Hapo basi wewe
Kauye. Kile mpaka
Usinichekeshe na wewe.
Stand by. Action.
Mtaani kote. Bikauye kaibiwa, Bikauye kaibiwa. Bikauye kaibiwa, Bikauye kaibiwa. We noma. Saluti na kumwagilia maua yako. Sio mchezo mchezo.
Okay, sawa. Kazi yako nishaimaliza. Naomba changu.
Hilo tu.
Mbona kama leo
Uongo kwanza usimwamkie. Yaani mlishasalimiana. Rudi. Yaani walishafika na nini? Kama mnaona kama mna
Wewe ndo unamuendesha mwanangu.
Sura yako ongeza nani makasiriko
Iweke kwa juu ndio maana ina 0.5.
Okay, tuna shoot.
Stand by. Action.
Kuna mtu anatufaki, huyo nani anapiga?
Si huyu hapa anaingia live.
Twende action.
Mwangalie kwanza, mwangalie kwanza alafu ndo uongee.
Okay.
Mshushe, mpandishe, mwangalie alafu ndo uongee.
Action.
Fupi so sauti.
Kuna mtu. Mimi sikutaji sana. Mimi sasa nikutaje wewe tena ndio nini?
Ya, tuko na DOP Mjusi, mzao kuliwasha, kazi ya dunia na shuti.
Aloshika ni assistant wangu leo. Yeye kuonekana video chache chache.
Basi kwa majina usimtaje.
Mama njoo.
Hatari.
Wait kidogo. Naomba mama aingie tena. Sawa. Karibuni. Take two. Stand by. Action. Gonga mwisho.
Ah, we.
Tunakupa ustaa.
Kipindi hicho tunapiga bato kwenye makundi ya sanaa.
Sitaki. Eh?
Kipindi tunapiga bato kwenye makundi ya sanaa, chozi ni sekunde. Sasa hivi basi maelezo
Kaka, iko kitu mimi kusema kweli nishawahi kuingia kwenye makundi ya kuigiza.
Mimi nimeanza
Kuna jamaa mmoja anaitwa Kibwaja. Anaishi Mabibo. Ibra Kido kama mnamjua. Ndio ilikuwa kundi lao.
na hapo tulikuwa tunakimbiana kwenye makundi tulipokutana.
Ndio.
Mimi nilishindwa kulia nikasema
Okay. Chini jamani, tuendelee kidogo.
stand by.
Okay.
Action.
Mama, unalia? Tafadhali naomba usilie tena, sawa? Tafadhali naomba uniahidi mama.
Sawa, after shot. Action.
Tafadhali naomba uniambie kwamba hutalia tena mbele yangu. Na naomba uniahidi mimi. Mimi nitapambana na nitahakikisha.
Sawa sauti.
Okay, niko poa.
Action.
Grace binti yangu, siku chache zijazo.
Anza upya basi. After shot.
Grace binti yangu, siku chache.
After shot. Action.
Grace binti yangu, siku chache na baba yake Chris ili Chris aweze kukuvisha pete ya uchumba.
Unasema kweli mama?
Yes, of course. Lakini sasa usije ukamweleza baba yako, mimi nikaja nikaonekana mbea bure, maana uchelewi.
Odi. Shikamoo mama.
Yaani kama mwalimu swali. Mama, tunakuona mamangu.
Warudie.
Eh, tulie.
Ah, sawa. Stand by. Recording what's up? Action. Bumu inaonekana.
Imekaa sawa eh?
Yeah, iko fresh. Sasa huyu mchezaji ndo naanza kumuona noma sasa hivi. Sasa huyu. Siku ya kwanza sikumuona noma yake kiukweli.
Nani Irene?
Kwa hiyo tukae mkao kula.
Mimi ni mnoma.
After shot rudia.
Wapi?
Na nadhani utakuwa mwanzo mzuri sana kwetu.
Okay.
Naona kama si zilikuwa kwenye script hapo, naona kama mmeenda.
Tumeziongeza zingine. Ilikuwa script fupi sana.
Ah, sawa twende. Sawa twendeni. Action.
Yes, of course. Na nadhani utakuwa ni mwanzo mzuri sana kwetu. Au unasemaje hapo?
Nimeipenda.
Unaelewa kwamba mimi ni mnoma.
Ngoja, turudie.
Yes.
Msimamo.
Ushupavu wangu umemaliza. Japokuwa kulikuwa na ugumu, lakini sisi makomando hatushindi kitu.
Miaka toa.
Miaka tu.
Kijana, funguka, ongea. Yaani wewe ndio unaongea sana, siongei hapa. Mimi na maneno machache sana.
Tai imeweka upande.
Try.
Ongeza, angalia, umesikia Mafix? Ongeza maneno mpaka bosi anakuambia. Hiyo anajua kwamba wewe mjomba unazidisha.
Tena kuna sehemu ya kupitisha kwa ndani kidogo.
Kwa hiyo ipige hivyo, ongeza maneno, jiachie.
Sawa. Tuende action.
Jiachie. Usiwe serious.
Stand by. Stand by. Action, alafu punguza movement kubwa maflix. Action.
Bosi leo furahi. Furahi bosi wangu, leo ndo mambo yameenda sawa. Kama sana kiungo mido. Jambo letu lile ulikuwa umelihangaikia kwa muda mwingi. Mtaalamu kama mtaalamu. Mtoto nimekutana naye. Nikamwambia baba, tulia. Nimeseti vile nilivyokuwa najua kuseti, mtoto uko kwenye reli. Japokuwa kulikuwa kuna ugumu, lakini wataalamu makomando hatushindi kitu. Bosi furahi.
Nenda kumwambie kila kitu kiko sawa.
Check. Fresh. Fresh.
Amekupatia namba?
Yeah.
Kuna sini kule ulipiga?
Eh?
Kuna sini kule ulipiga?
Zawadi yako kwa ajili yake.
Sawa. Mimi naona niende ndani sasa nikapumzike.
Sawa. Shiesha.
Tumalize mzee basi. Mwekeni.
Tulia hapo hapo Vanilla, usiondoke. Vanilla ndo natulia. Action, ondoka. Wait. Wait. Okay, tunarudia.
Ah,
Twende after shot.
After shot.
Mnamnyanyua tu pale.
Hapana mwanangu, nafanya nini? Wewe jamani.
Tulia. Mama sikia. Kama unamhitaji mtoto wako, njoo kituo cha polisi Stakishari, utapata maelezo yote. Sawa sawa?
Sasa ndio umpige. Ndio umpige.
Kuja na kijana. Kutana na kijana wangu yangu kama nakumbuka na yeye kwa hadithi zake. Kwa hiyo ndo tumekaa hapo na tunabadilishana mawazo. No, this is my beautiful daughter.
Kama kuna kitu kwa kweupe hivi.
Stand by.
Hello my beautiful daughter.
Hi daddy.
Karibu. Umepitia ofisini? Karibu sana. Kutana na kijana wangu, binti yangu wa pekee. Anaitwa Grace.
Oh. Habari yako Grace?
Na mawaita leo wako wapi? Mbona haji kuhudumia?
Naona kama wako mbali kidogo.